Akakulu kubushishi na kavimba umutwe.
Na sio kufukuliwa, mwili wake pia umechukuliwa mlongo. Ah.
Agizo ulilonipatia limegonga mwamba.
Mbona sielewi? Bila shaka kaka atakuwa anashona sanda. Mbona hakuna aliyekufa? Ina maana namshonea nani? Kiukweli naogopa sana. Ngoja tuone mwisho wake.
Mkuu zaidi, mkuu. Mbona nimetumia jitihada zangu zote nimeshindwa? Imekuwaje? Nataka kutuambia sisi wakuu wa mji huu tunashindwa na kabinti kale? Sitaki kuamini hili. Lakini mbona nimeshindwa? Ah, sijui itakuwaje. Lazima nikamfikishie mkuu ili maana nimetumia nguvu kubwa sana lakini imegonga mwamba.
Vipi bro? Mbona unaonekana ni mtu wa kushangaa sana?
Hamna kitu. Ila kama kuna kitu sikielewi hapa. Nahisi kama kuna mtu mgeni ndani ya mji huu wa Nguruka.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna mtu anataka kuingia katika himaya yako?
Oh. Vipi mpenzi?
Safi mambo.
Safi kwema?
Kwema.
Wow. Vipi, karibu ndani.
Hapana, hata sikai. Kama tunaondoka tuondoke tu.
Ah, jamani.
Kweli?
Mbona haraka sana?
Kwa ukubwa na utukufu uliokuwa nao katika mji huu wa Nguruka, heshima yako mkuu.
Ulasohoye. Karibu katika himaya yangu. Bila shaka utakuwa umeniletea majibu yangu yaliyokamilika kuhusiana na ile jambo nililokuagiza.
Mkuu, agizo ulilonipatia limegonga mwamba.
Okay, basi poa. Naona kama ile t-shirt kama alipo unyama, lakini ningebadilisha ingekuwa unyama zaidi.
Na ukavaa pendeze maana hata sikuelewaki.
Kweli. Basi poa. Vipi? Nimependeza?
Umependeza.
Au sio? Asante. Kwa hiyo vipi kuhusu ule mpango ambao tulizungumza siku ile? Maana bado mpaka sasa.
Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu wote, lakini sijafanikiwa kuona kitu chochote. Yule binadamu nahisi sio binadamu wa kawaida kabisa. Hata mimi pia nimeshangazwa na hili mkuu, sijawahi kuona.
Hivi mume wangu, umesikia taarifa zinazozagaa hapa Nguruka?
Taarifa? Taarifa gani hizo?
Mume wangu, taarifa zilizozagaa hapa Nguruka hata mgeni aliyofika leo anazijua.
Mke wangu, ningekuwa najua taarifa yoyote ningekwambia. Nishai kukuficha chochote?
Acha masiala mume wangu. Ule msiba uliotokea jana pale Moshi Baleli, ile kaburi lake limefukuliwa na ule mwili haujaonekana.
Mke wangu, una uhakika na unachokizungumza? Mbona taarifa mbaya sana hiyo?
Yaani mume wangu, huu mji ulivyotawaliwa na ushirikina, natamani kuhama hata leo.
Karibu sana.
Asante mwenyekiti.
Kwanza kabisa nikupe pole kwa msiba uliowafika.
Asante sana mwenyekiti, ila nimekuja mwenyekiti, kuna jambo linaniumiza sana, na hapa nilipo nalia mara mbili.
Ni kweli sio kawaida yako kabisa kukuona katika hali hiyo. Sababu nini na kitu gani hicho kinakufanya ulie mara mbili?
Kaburi la mjukuu wangu limefukuliwa
Astaghfirullah.
na mwili wa mjukuu wangu umechukuliwa, haupo kaburini.
Tatizo la hapa Nguruka kumetawaliwa sana na ushirikina. Bila shaka hao ni washirikina na si mtu mwingine yoyote.
Mwenyekiti, nahitaji msaada wako hata niupate mwili wa mjukuu wangu.
Pole sana mama. Ingawa serikali yetu haiamini mambo ya kishirikina, lakini tukirudi katika mila na tamaduni, ushirikina unaaminika upo. Kikubwa jambo lako nimeshalipokea, nitalifanyia kazi. Sawa?
Nitashukuru sana, lakini naumia mwenyekiti.
Basi usiumie.
Naomba ujitahidi.
Basi usiumie, sawa?
Mjomba, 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 mbona kama upo sawa? Kuna tatizo?
Mjomba, ni kweli siko sawa. Na jambo linaniumiza ndani ya moyo wangu. Kisha amani kabisa.
Naelewa mjomba, naelewa kama mtoto anauma sana, ila kwa sasa kinachokupasa ni wewe mvumilivu tu. Naamini Mungu atakupa mtoto mwingine. Sawa mjomba?
Mjomba, hilo lishapita. Kinachoniumiza ni kuhusu kaburi la mwanangu mjomba.
Kaburi? Kaburi limefanyaje?
Ndio mjomba. Kaburi la mwanangu limefukuliwa. Na sio kufukuliwa tu. Mwili wake pia umechukuliwa mjomba. Ah. Nimepoteza mtoto na mwili nao umepotea.
Poteza na mwili. Mungu, mbona umenipa maumivu kiasi hiki? Mbona ananipa adhabu ambayo sistahili? Mjomba, na mwili nao umepotea, nimepoteza na mwili. Mungu, mbona umenipa maumivu kiasi hiki?
Hivi mume wangu, unasikia taarifa zinazozagaa hapa kijijini katika mji wa Nguruka?
Mbona ananipa adhabu ambayo sistahili?
Shoti kijiji kitoe.
Mjomba.
Sasa sikiliza, usiseme kijiji. Sema hivi, unajua taarifa zinazozagaa hiyo kijiji iache.
Sorry.
Moshi
Twende.
Action.
Ya kwanza, luka ya pili, luka ya tatu. Yes, geuka. Gangamala.
Anamnyanyua Harmonize, unajua vizuri.
Cut. Sawa.